Enda mpaka saa 5 haamuki. Baadaye nikakuja nikaita huyo mwanajeshi alikuwa anaitwa Tom. Nikamwambia Tom, Tom, wewe ni rafiki yangu sana bwana, kuja nikwambie kitu. Hii inaitwa hayupo. Akaniuliza what? Nikamwambia niko na babangu anaitwa Askofu Gwajima. Aliniambia hii hayuko. Ni mchawi lakini hayupo, ashaenda. Hii ni mwili tu, kuna kingine kimekalisha mwili lakini mwenyewe hayupo. Akaniuliza what? Nikamwambia yes, not there. Kaongea Kiingereza ya Uganda kidogo. Not inside, outside. Kaniambia basi tufanyeje? Wakati aliniuliza tu tufanyeje, nikajua nimepata nafasi. Kabla uniulize sikwambii. Nikamwambia tufanyeje? Nikamwambia waambie waniruhusu nimuombe. Mimi mwenyewe ndio niwaonyeshe tunafanyaje. Nikaenda akaniambia sasa basi. Sasa sisi already tumechoka. Tulete mafuta. Nikamwambia mafuta kaeni, si mshapaka. Hata miguu si nishapaka, hata kunywesha si nilimnywesha. Imekataa. Hii haitokangi, hata ukikaanga kitunguu haitoki. Bwana Yesu asifiwe. Hata ulete chumvi haitoki. Ilifanya ukileta kifagio ndio unaongeza nguvu zaidi. Na maji ya upako ndani. Hii haitoki hivi. Nikamwambia sasa niruhusuni niombe. Nikaenda pale kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, na wakamata wachawi wote wanaoshikilia Ruth mahali popote wamemshikilia, mashetani wote, roho ya uchawi na ushirikina, mahali popote umemshikilia, roho na wafunga na wafunga na wafunga katika jina la Yesu. Nafunga uwezo wenu wa kutoroka, nafunga nguvu zenu za kumshikilia, napasua ngome zenu zote, nazisambaratisha, naziteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Mahali popote Ruth ulipo, na kufuata kwenye ulimwengu wa roho, ninaagiza malaika waanze kukusaka mahali popote ulipo, kwenye shimo na kusaka, kwenye Kampala na kusaka, Tororo na kusaka, Mbugiri yote na kusaka, pande zote za dunia na kusaka, iwe baharini na kusaka, iwe angani na kusaka, iwe kwenye nchi kavu na kusaka, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Ruth, njoo, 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 njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa damu. Hata sijamaliza dakika 10 ameamka. Hey! Nikamwambia Ruth, nikauliza anaitwaje? Akaniambia alisema anaitwa Ruth. Nikamwambia Ruth, akasema ndio. Nikamuuliza ulikuwa wapi? Akaniambia nimetoka Tororo, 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 Tororo. Nikamuuliza ulienda na nani huko? Nilibebwa na mamangu mzazi na nyanyangu na nyanya. Nilibebwa na nyanya. Nikamuuliza yupi? Akaniambia for my mother, my mother's mother. Nikamuuliza ako wapi? Alikufa 2.5 years ago. Kamuuliza mlienda kufanya nini? Tulikula nyama ya watu na tulikuwa na mkutano. Wale walikuwa pale wakamuuliza, kula nyama ya hapa alienda na nani? Nyanyake yuko wapi? Baba akaniambia the following day tulipoenda kule tulienda, akaniambia mama, tuende kwa kina huyo msichana. We need to do interview. Nikamwambia ni wapi? Tukaulizia. Kumbe ameshaulizia akaambiwa mpaka ni wapi. Tukaenda. Tulipoenda kwanza tukapiga injili kidogo. Watu 6 wakaokoka. Yule anakaa na yeye, babu na wale wamama walikuwa pale. 6 people gave their lives to Jesus. Nikawaombea mimi. Baadaye kale kasichana kakaja, kakaita. Mbia Ruth, how are you? I'm good. Kakakaa. Uliza Ruth, ulikuwa wapi? Jana, where were you? So no, me, I go every night to my mother, my grandmother, mother of my mama. We go Tororo to do magic. Nikamuuliza mnaenda kuroga? Akaniambia kuroga. Nikamuuliza na mnafanyaga nini? Akasema eating human flesh, human meat. Nikamuuliza wewe Waokoke wakijua wanamaanisha. Kabia kae. Nikauliza mama, mzee alikuwa pale, huyu ni nani? Akasema huyu ni mtoto, ni mjukuu pia. Mimi ni baba, ni mama ya baba yake. Lakini hawakuoana. Halafu huyu mtoto alihangaika, amesoma, amefukuzwa kila mahali, nampeleka anafukuzwa. Hata this time tuliambiwa huyu mtoto hatamaliza shule. Kwa nini? Haeleweki. Nikamwambia mama, anaelewa masomo, hata asomangi, analalanga tu. Kaambia kwa sababu usiku anakuanga kazi. Ndio unaona kuna watu wanalalanga kanisani kwa sababu usiku amelala wapi? Kazi. Kaambia halafu akanielezea. Akaniambia nyanya yake aliyekuwa anamlea alikufa miaka 2 na miezi 6 iliyopita. Halafu mimi huyu mtoto amenisumbua sana. Nikamwambia ni kwa sababu hakuwepo. Alikuwa anaenda kuanga. Tukaongea. Nikamwambia huyu mtoto hataroga tena, atakusaidia. Nikatuma maneno, nikaomba pale. Maombi tu. Maombi tu ya kuwafungua. The following day sisi tulirudi, nilipewa, ilikuwa on a Saturday. The following day niliambiwa wale watu wa hapo na neighbors walikusanyana wengi, wakaenda kanisani wote, wakiwa wamepeleka yule mtoto ambao hakuwa anaeleweka. Najaribu kukwambia hivi ya kwamba uchawi upo na watu kurogwa. Unaweza ona mtu ni mgonjwa kila wakati, mgonjwa, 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 umepeleka hospitali, mashida ya magonjwa hayaonekani. Unawaza kwani ni nini shida? Mbona huyu mtoto tumemjaribisha hii, Panadol amekunywa, Calpol amekunywa, aspirin amekunywa, gani ingine? Hizo zote hizo hizo amekunywa, lakini badala ya shida yake iondoke, anaendelea kuwa na shida zaidi, anaendelea kuwa wiki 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 wiki, manake amerogwa. Amen. Ni sawasawa na mtu ako na pressure, anapewa dawa ishuke, badala ya kushuka inaenda juu na inajiongeza tena na kakisukari juu. Mnapeleka tibisha tibisha, shida haionekani, lakini sio mzee, ni mtu mchanga. Ni nini ile inaitwa kurogwa? Sema kurogwa. Mtu anaenda kazini na yani ile kazi ulihangaikia, uliitafuta na fujo, ulikuwa unasema ninaapa siku nitapata kazi, nitapiga bidii, nitakuwa naenda mapema, wananipata pale. Mwezi wa kwanza kweli ulienda mapema, hata wa pili, baadaye ukajipata hata unachelewa. Mara ya tatu unachelewa, karibu mwezi unachelewa, na ukienda pale badala ya ufanye kazi mara nyingi unasinzia, na uko kanisa, uko kazini. Ni nini ile? Ndio kurogwa. Aliyekuroga anajua huyu nataka afutwe kazi ili watoto wake wahangaike, ili yeye asumbuke, ili yeye asimtumikie Mungu, kwa sababu yule anajua ukiwa na kazi, ukiwa na biashara, utatumikia Mungu na nguvu zako na pesa zako utatoa kanisani. Kwa hivyo kazi ya Mungu itaenda, uinjilisti utaenda. Watu ambao walikuja hapa uinjilisti watapewa chakula kwa sababu umetoa. Bwana Yesu asifiwe. Issue ni nini? Ni kukwamisha maisha yako. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kila roho ya uchawi iliyotumwa kwangu ili kunikwamisha, naivunja, naivunja, naisambaratisha, naiteketeza kwa jina la Yesu. Roho ya uchawi niliyotumiwa ili maisha yangu ikwame, naivunja, naiteketeza, naiharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya uchawi iliyotupwa kwangu au kwa watoto wangu, wawe wagonjwa, wawe na balaa, niwe na mikosi, nisifanikiwe, naivunja leo, naivunja leo. Roho ya uchawi naivunja, naivunja, naivunja kwa jina la Yesu. Sema amen.
Matendo ya Mitume 8 mstari wa 9 na 11. Shefa alisoma haraka. Matendo ya Mitume 8:11 mstari wa 9 mpaka 11. Shabokotolikitaribokoshaikanamakatarabo robobobobokoshaha na makatarabo riboboshiki mokotolikabo.
Nasoma kwa jina la Yesu. Matendo ya Mitume 8:9 mpaka 11. Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria.
Naomba usome vizuri kwa jina la Yesu.
Soma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Samaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa.
Ehe.
Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema, mtu huyu ni uwezo wa Mungu ule mkuu. Wakimsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake.
Hapo hapo hapo. Unaona maandiko inaelezea kuhusu mtu mmoja hapa. Mtu mmoja anaitwa jina lake Simoni. Maana yake ni Mkristiano huyu. He's a Christian called Simon. He's a Christian called Ebenezer. He's a Christian called James. He's a Christian called Victor. A Christian called Jennifer. Maanake ni Mkristo. Lakini Mkristo huyu maandiko inasema ya kwamba hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule. Kumbe mtu anaweza kuwa Mkristo na anafanya uchawi wapi? Kwenye mji ule, kwa jirani zake, kwenye nyumba anaokaa. Watu kila wakati wanaamka wanawaza wako sawa, lakini kuna mmoja katikati ya familia ambao ni mchawi. Let me tell you, for your information, kila familia ina mchawi. Kila familia au unaona unawapenda ndugu zangu, dada zangu, jamani, nawapenda sana. Mmoja mchawi. Yaani kila familia, hata kama umezaa watoto 4, mmoja ni mchawi. Yaani roho ya uchawi iko ndani yake, especially sisi wa Afrika ambao asili yetu ina uchawi kule. Kama babu ya babu yako alikuwa anaenda kanisani. Ani babu mzaa babu yako alikuwa Mkristo sana. Hapana. Yaani wengi wao, kwa nini nasema babu wa babu? Kwa sababu kuna wengine maybe babu yao ni wajuzi. Lakini ukifuatilia mizizi yao ni uchawi, mizizi yao ni uganga. Kwa hiyo kwa sababu ya ile uasili wa kuwa babu kule tumetoka alikuwa mchawi, ile roho lazima iendeleshwe kwenye familia. Yaani kwenye ukoo huo lazima kuwe na mmoja ambao kwa namna fulani atarithishwa aibebe ile roho, ni kama manto. Ni sawasawa na uzae wachungaji. Yaani kule mbele kulikuwa na wachungaji. Kwa kina Shepherd kulikuwa na watu wachungaji kule, ndio unaona hata hajajilazimisha akipata tu. Anataka mambo ya Mungu, anataka. Nilikuwa kwao. Niuliza hapa kulikuwaje? Kaniambia kuna mmoja huko alikuwa anapenda Mungu sana. Nikajua hajaomba. No wonder mganga wa kienyeji ameingia kwenye line. Kwa nini? Kuna mmoja kwao yeye hajui, anaweza kuwa babu yake, anaweza kuwa nyanya mzaa baba yake, lakini alikuwa mcha Mungu. By default roho imemuingia. Maandiko inasema kwenye kitabu cha Ezekiel, kuna mahali maandiko inasema aliposema nami roho ikaniingia. Kwa hivyo yule wakati alikuwa anaongea, kuna roho ilikuwa inatembea inaingia watu fulani. Kwa hivyo mtu mchawi akiongea kama ana roho ya uchawi inawaingia watu, inaanza kuhangaisha. Sasa kwa hivyo sisi, kwa sababu ya ile origin, mtu analeta, anachukua familia, anaweka ulinzi. Unasikia amelipa kitu, amechinja ng'ombe, familia yangu ilindwe.
Ukoo wangu ulindwe. Alikufa miaka mingi, lakini ule ulinzi alishapeana familia yake iwe chini ya ulinzi wa mashetani fulani inaitwa mizimu. Unajua ni akina babu wa babu, babu ni mashetani wale, lakini ndio walikabidhiwa familia wailinde. Kwa hivyo unapata familia kuna mchawi ndani, kwa jina la Yesu. Kwa hivyo maandiko inaelezea hivi, huyo mtu anaitwa Simoni, sema Simoni, lakini aliroga kijiji. Maandiko inasema he used sorcery and bewitched the people of Samaria. Kumbe aliwaroga. Ehe. Hapa inasema hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule. Kwani uchawi unafanywa wapi? Si unafanywa juu ya watu? Si unafanywa kwa watu? Ndio hiyo English tu. Anafanya uchawi katika mji ule akiwashangaza watu wa taifa la Samaria. Kiingereza inasema giving out himself in the same city used sorcery and bewitched the people of Samaria, giving out that he himself was a great one. Kiswahili yake hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Alikuwa anawashangaza, yani wakiona matendo yake. Ukifuata verse 11 inasema ya kwamba akawaroga wakubwa kwa wadogo, wakaamini kila kitu alichokitenda, ya kwamba huyu ni nguvu za Mungu. Yaani watu wanaona wakimwangalia wanasema, jamani, great man huyu, usimchezee, ni mighty man. Lakini ni nini? Nguvu za uchawi inatufundisha hivi ya kwamba watu waliweza wakaroga. Kinachokufanya ukae vile ulivyo, usiwaze mwaka ujao nataka nitoke kwenye nyumba hii niende kwenye nyumba ingine. Kuna uwezekano ile nyumba unapata ulianzia pale, ulikaa pale tangia mwaka wa kwanza ulipokuja mjini, uko tu pale. Ukiwaza nihame, unaona nasikia kakitu ndani yako anakwambia hapo hakuna security, tulia kwanza. Na kanyumba kenyewe ni single room, kanyumba kenyewe ni kadogo tu, lakini nitatoka tokaje? Ni kwa nini? Uchawi ule. Maana ni nini? Uchawi hushangaza, uchawi hufunga, uchawi hufunika. Ukifunikwa kichawi, hata watu wakikwambia hapa mbele kuna milioni, huioni. Wewe unaona tu hapa. Tunakwambia ruka mbele, kuna mafanikio pale, huioni. Kwa nini? Umefunikwa kichawi. Kwa hivyo huyu mtu alikuwa anaroga watu wa Samaria, na kama vile unaona wachawi kazi yao ni kuroga. Wameroga watoto, wakaroga mashule. Ndio unaona watoto wanaweza amka tu asubuhi tu wapange strike, wanasema leo jioni kitaeleweka. Wanaungana tu watoto kama wawili, wanasema vipi? Ni mmoja tu ameingizwa, amepakwa. Anasema hii shule mbona inasimama hivi? Mbona hii shule watoto ni wengi sana? Mbona hii shule wanavaa uniform nzuri sana? Mbona ile staff room naona walimu hao ni kama 30, haiwezekani. Mimi naona hii shule ianguke chini leo. Anatoka hapo anaenda kwa neighbor. Anaangalia rafiki yake mmoja, anamwambia wewe unaonaje? Unajua mimi kuna wazo niko nayo. Wewe hujateseka kwa hii shule? Hajawahi teseka, lakini yenyewe kuteseka kama wewe hujaionewa na mtu yoyote hapa. Sema nishaonewa mara nyingi. Sema watoto wangu, wewe hujaionewa hata na mwalimu ukiwa umemaliza tu kumaliza homework. Sema na kweli nimeonewa. Ndio hiyo ulikuwa unasema, hey, hiyo kuonewa. Hiyo kuonewa na wanaotuonea ni captain, nani mwingine? Hata mwalimu wa Kenya alituonea, si ndio? Wewe ulionaje? Sema na kweli unaona tufanyeje hii kitu tuangushe. Wanapangana wenyewe. Huyu ni mchawi anaroga huyu. Akili inaweza ikarogwa. Wiki hii nitaongelelea mambo ya uchawi sana, kwa sababu tuko na semina ya wiki hii, kwa sababu training zinaendelea kuanzia kesho.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule ambaye ameshirikishwa tayari ameingiwa na ile roho. Unajua kila wakati mtu akiongea na wewe kuna roho huwa inakuingia, roho nzuri ama mbaya. Ndio unaona mtu anaweza kuja asubuhi amechangamka, sasa mambo unapendeza, ye. By the time anamaliza dakika 2 ulikuwa na hasira inaisha. Inashuka automatic. Unaweza kusikia nasikia raha, nasikia kukaa na huyu mtu, na najisikia vizuri. Mbeleni ulikuwa vibaya. Ni nini imefanyika? Alipoongea roho ilikuingia, roho ile nzuri ilikuwa ndani yake ikaingia, wewe ukaanza kujipata umechangamka. Ndio unaona ukija kanisani tunakupea habari njema. Habari njema ni kukwambia ya kwamba uchawi upo, ila Mungu wa mbinguni ana uwezo kuliko uchawi. Ni kukwambia ya kwamba Mungu, imeandikwa, kwa maana mwana wa Mungu alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za Ibilisi. Hata ule uchawi uliotupiwa, Mungu wa mbinguni alidhihirishwa ili kuziharibu kazi zake. Kuna uwezekano haujafanikiwa kwa sababu umerogwa. Kuna uwezekano haufanyi chochote kwa sababu umerogwa. Inawezekana ndoa yako ina matatizo kwa sababu ya uchawi, lakini kwambie ya kwamba kuna habari njema ya kwamba kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, asema Bwana wa majeshi. Maanake ni nini? Kila mlima ulio mbele yako, huo mlima wa magonjwa, huo mlima wa balaa, huo mlima wa matatizo utashuka katika nguvu za Roho Mtakatifu. Maandiko inasema unani wewe, unani wewe mlima mkuu mbele ya Zerubabeli, unani wewe mlima wa mateso, unani wewe mlima wa kichawi, unani wewe mlima wa magonjwa, unani wewe mlima wa kutoolewa, unani wewe mlima wa mateso, unani wewe mlima wa kufutwa kazi, unani wewe mlima wa kuonea watu, utakuwa nchi tambarare, naye utasikia sauti ikisema na neema, neema, neema. Siku ya leo kuna neema ya Mungu ambayo imeachiliwa kwenye maisha yako. Haijalishi wameroga nini, haijalishi watoto wamerogwa, haijalishi kazi yako imerogwa, haijalishi akili yako imerogwa. Leo kuna habari njema ya kwamba sio kwa uwezo wako wala si kwa nguvu yako, bali ni kwa Roho wake, asema Bwana wa majeshi, ya kwamba kila mlima utazushwa na kila bonde litapazawazishwa, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Mshangilie Bwana Yesu na makofi. Shabo kotorika bobo shahana bakaya baba. Robo kotoriki karibogo shaitanama. Najaribu kukwambia alikuwa mchawi, akaroga watu, akawashangaza kwa uchawi wake. Kumbe uchawi hushangaza. Mwambie aliye karibu na kumbe uchawi hushangaza. Mwambie wewe uchawi hushangaza. Bwana Yesu asifiwe. Maanake mtu anarogwa anashangaa tu, yani anaona siku imeisha, ingine imeanza, hakuna maendeleo kwenye familia, hakuna kipya, hakuna nini, hakuna kipya kwenye kijiji. Yani watu pale wanakufa tu kawaida, mpaka unasikia mtu mmoja anatangaza anasema, jamani, hii kijiji tu wanaume tu wanakufa tu. Yaani hapa tunakuanga na mazishi kila Tuesday, kila Wednesday, kila Thursday tulikuwa naye anajua mahali tulipoenda. Yaani unapata kijiji tu wanaume wamekufa, wamekufa, lakini wao mzee mmoja anasimama anasema hii ni kawaida, hii ni kawaida. Kama sasa wiki hii siku fulani tunazika kwa fulani, hata hiyo wiki ingine tunajua kutakuwa na mazishi ingine, na hiyo ingine pia tutakuwa mwingine. Yaani watu wamerogwa mpaka hawastuki, yani wanaona ni kawaida. Ndio uchawi ule. Watu wanasoma, yaani wamesoma kabisa, mpaka ana degree, ana diploma, ana PhD, ana masters, lakini wako tu yani. Unafanya kazi ya gani? Mimi bado natafuta kazi. Aha. Uliniambia uko na masters in economics, umepata kazi? Nilipata, lakini mimi Kuanga tu messenger. Tuliniambia unakuanga na masters ya nini? Civil engineering. Hujapata kazi kwa barabara? Bado. Wafanya kazi gani? Mimi najengaga, mimi nakuanga kazi ya mikono ya kusaidia mafundi wakijenga. Muda gani? Miaka 2. Na wewe miaka 5. Na wewe miaka 6. Na wewe? Mimi nimesoma ufundi wa kushona nguo. Nikikushonea hivi, unaona vile umesimama hivi, yani nikikuangalia mimi naweza na kukushonea suti vile ulivyo kuanzia mabega, yani nikaishape vizuri mpaka trouser yako nikainyosha vizuri, yani ukivaa tu hivi unakaa kama umezaliwa nayo. Lakini uko na kazi bado. Shida ni nini? Mimi nimetafuta sijapata, huwa na relax tu nyumbani. Una relax. Hey! Majeshi, majeshi. Ndio kurogo huko. Ndio kurogo. Unafanya kazi gani? Mimi huwa nafanya kazi ya kampuni usiku. Kampuni usiku, halafu mchana unafanyanga nini? Mchana unafanya nini? Mnatokanga kazi saa ngapi? Mimi by 7 niko home. Halafu naingia tena saa ngapi? By 7 niko kazini. Halafu mchana unafanya nini? Mimi huwa nalala. Unalala kuanzia saa ngapi? Saa 1. Mpaka saa ngapi unaingia kazini? Saa 1. Kwa hivyo unaamka saa ngapi? Saa 11. Hiyo ni masaa mangapi? Watu ambao wamesoma mahesabu. 10 hours. Hata katoto kananyonya akalali hivyo. Sema kurogwa nayo. Si ungetafuta kapati time. Kapati kakuongeza kipato kwenye hii kidogo unayopata. Mwingine anaamka, alikuwa kazi usiku, baada ya kufanya chochote unampata hapo. Unampata hapo. Yaani yuko hapo yani. Yuko hapo yani. Ameshika remote asubuhi, yani ni saa 1 ameamka na ameweka miguu. Ana change channel. Hii TV nayo haileti vitu nzuri. Anaona ni cartoon. KBC siku hizi kwani hawana news nzuri? Ni BBC tu. Hii ni nini sasa? Anakaa. Apata anasinzia kidogo. Baadaye unasikia, mama, kwani huleti chai kwa hii nyumba na nyinyi? Kwani hakuna chai hapa? Watu wanashindana hapa wakiwa hakuna kitu wanakunywa. Anaamua nitoke kidogo, anaenda kwa wazee, kaa pale sokoni. Anakagua, anasoma headlines za gazeti. Anasoma, alafu anaamua nirudi kwa nyumba. Naenda anapata chai imeiva, anapewa. Tena anakunywa. Anarudi tena kwa TV. Channel Citizen, Nation. Baadaye utampata ameweka kipindi ya wa Nigeria. Na hapo kuna kipindi nzuri ya wa Nigeria, huwa anaifuatilia. Mtoto akijaribu kucross kidogo unasikia, wewe enda kitchen, wewe unafanya kazi gani? Hata kama ni holiday, kwani nyinyi hamwendangi kucheza na watoto wengine? Unashinda hapo kwa nyumba ukifanya nini? Out. Mzee aone nini? Nigeria. Mama aone nini? Nigeria. Msichana mzima mwenye akili aone nini? Nigeria. Ndio kurogwa. Baada ya mwezi mmoja anasikia mchungaji Mathias anasema, majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Jamani, viti zetu zimepungua sana kanisani. Amen. Amen. Ni man of God. Amen. Ninawasihi kwa jina la Yesu. Kila mtu jamani atuletee nini? Kiti. Dada, utatuletea viti ngapi? Mchungaji yani yeye hajui hata hatunanga kazi. Yaani yeye ana akili gani huyu? Yeye haoni amekula, ameshiba na sisi hatujala. Yaani yeye hajaijua hatuna kazi. Ashindwe. Shida ni nini? Wamerogwa. Yaani kwambie, witchcraft is real. Uchawi ni kweli na ni hakika. Jana nilikuwa napitia some clips nilikuwa nimetumiwa na bishop.
Za mambo ambayo yalikuwa yanatendeka Nigeria, yalikuwa yanatendeka Zimbabwe na Uganda a bit, Kenya a bit, mambo ya slave trade, ya mambo vile watu walikuwa wanachinjwa, hata mtu amekunjwa upside down, amewekelewa mawe, halafu amefungwa, ameingizwa kwa gunia na amefungwa na chain, hapa ameinamanishwa. Ni nini inafanyika? Anatolewa ili uchawi utiwe nguvu. Yaani ni tendo la kichawi ili kulisha mashetani ili yule mtu aendelee kutawala. Kinachofanyika ni nini? Namalizia. Ni kwamba kila familia ina mchawi wake. Na ndio unaona familia nyingi tuko na aidha kazi zinafanana ama matatizo yanayofanana. Huyu ni mwalimu wa primary, dadake mwalimu wa primary, ndugu yake mwalimu wa primary, mwenzake mwalimu wa primary. Na hata kuna uwezekano na kazi naye au mwalimu wa primary. Ni kwa nini? Ili kusiwe mtu ambao ataenda juu kuliko mwingine, atafanikiwa kuliko mwingine, atabariki wengine, wote tutoshane. Ndio kurogwa kule. Wote wanafanya kazi za chini. Unafanya kazi gani? Kufua nguo. Na wewe kulimia maua kwa jirani. Na wewe napiganga viatu rangi. Na wewe nafagianga kwenye kampuni. Na wewe nalindanga mlango ya bosi. Hii mambo yote sio ya Mungu. I want you to hear me clearly. Hii mambo yote unayoiona haijatokana na Mungu. Maandiko inasema kwenye kitabu cha Jeremia 11 verse 29. Shepherd ako wapi? Jeremia 29 verse, chapter 11 verse 29. Robinson, fungua haraka. Naona yule ni kama alienda. Shabo bobo kotarikitari kaboshaika nama. Fungua, mtu afungue Jeremia. Kila mtu fungua. Nataka tuisome wote. Fungua kila mtu. Jeremia 11 verse 29. Kila mtu fungua. Ngoja kidogo. Jeremiah chapter 29 verse 11. Jeremiah 29 verse 11. Kila mtu fungua, nataka tusome pamoja wote. Sema kwa jina la Yesu. 1 2 3, twende pamoja, soma na Kiswahili ama aliye na English asome pia. 1 2 3, twende pamoja. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo. Tusome tena pamoja kama watu wako pamoja. 1 2 3. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Unaona, Mungu anatuwazia mambo mazuri. Amen. Mipango ya Mungu kwenye maisha ya mwanadamu ni maendeleo. Mpango wa Mungu kuhusu maisha ya kila mwanadamu ni maendeleo. Amezaliwa, amekuwa kuwa, aingie shule, akishamaliza primary aende secondary, akimaliza secondary aende college ama aende university, akimaliza aingie kazi, akiwa kazini apate mtu wa kumuoa ama wa kuolewa na yeye. Akiwa pale pia anafanya kazi zake huku anamtumikia Mungu. Nini imefanyika? Ni opposite. Amezaliwa, ameenda shule, amesoma, fika class 6, ametoka, ameolewa. Atajenga nyumba. Kwa nini? Kuna mtu aliangalia akaona huyu mtoto akisoma huyu atainua familia. Tumwekee mashetani, tumtumie mapepo ya kumuondoa haraka haraka ili asisome.
Somea andiko la mtu alitupiwa mambo. Kitabu cha Matendo ya Mitume 13. Namalizia sasa. Matendo ya Mitume. Ndio ujue mambo mengine tunafanyanga kwa sababu tumetupiwa uchawi. Kuna uchawi wa kutupiwa. Unatupiwa, unajitoa mwenyewe tu. Matendo ya Mitume 13. Kuanzia mstari wa 11 hadi Matendo ya Mitume 13. 13:6 mpaka 12. 13:6 mpaka 12. 6 mpaka 12. Maandiko inasema hivi: walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi. Sema mtu mmoja mchawi. Kwa hivyo mtu mmoja anaweza kuwa nabii wa uongo. Sema nabii wa uongo. Manake ako na uungu ndani yake, lakini ni nabii wa uongo. Ni nabii lakini Myahudi jina lake Bar Yesu. Manake ni mwana wa Yesu. Sema mwana wa Yesu. Bar Yesu meaning the son of Jesus. Anaweza kuwa mtoto wa Yesu, lakini Yesu yupo ndio penyewe sasa. Maandiko inasema mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Maandiko inasema lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake. Elima manake mchawi. Ehe, alitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha imani. Kumbe mtu anaweza akatiwa moyo wa kuiacha, akatiwa moyo wa kuacha kazi, akatiwa moyo wa kuacha ndoa yake, akatiwa moyo wa kuacha masomo, akatiwa moyo wa kuacha familia, akatiwa moyo wa kutoka kwenye boma atoke aende akaokote makopo huko nje. Ndio unaona kuna watu walitoka nyumbani hana kwa kwenda, akatoka tu akaenda kuhangaika hangaika, akatoka kwao nyumbani asijue anaenda wapi, akaenda kulisha pamoja na nguruwe. Ni nini? Alitiwa moyo wa kuiacha. Unaacha mambo mazuri unaenda, unaacha baraka unaenda. Ulikuwa kwa familia hakuna mtu alikufukuza, ulijipata tu umeondoka. Nini imefanyika? Alitiwa moyo wa kuacha, kaenda kuanza kuhangaika, kaanza kuhangaika. Jiulize, kwa nini tuko na chokora hapa Kenya? Waliitwa na Bwana wawe chokora. Ni watoto wako na familia, wametoka kwa mama na baba. Amen. Lakini nini imemfanyikia yule mtoto? Alitiwa roho ya kuacha, akaondoka. Kwetu siku moja, brother ya my dad alikuwa mtu mkubwa sana hapa Kenya. Alikuwa anapenda sana kusaidia watoto wakubwa wakubwa, kuwapeleka shule, watu ambao hawana kazi anawatafutia kazi kwa makampuni na mambo kama hayo. Kwa hivyo sasa kwa TV kukawa kuna vijana, wakati kulikuwa na Molo crashes. Crashes zile zilikuwa Molo. Kama kuna watoto wanalia kwa TV, nini, jamani tusaidieni, jamani jamani, mambo kama hayo. So siku moja yeye akiwa anaenda kazi zake, kwa sababu alikuwa mtu mkubwa, anaenda shughuli za na huko Eldoret, akapita eneo la Molo. Sijui nini ilimshika, akaamua I akafanya stopover. Kwa hivyo pale aliona wachokora wachokora sana, alikuwa anapenda watu ambao hawana kazi wanafanya, awasaidie. Kwa hivyo akiwa pale akaona tu vijana tu vijana tuko pale, akaita kamoja, akamwambia, kijana unaitwaje? Akamwambia unafanya nini? Basi tulifukuzwa nini nini nini.
Kaambia mko na wengine? Niko na rafiki zangu. Kaambia ina shida, enda waite. Kaenda akawaita watoto wengine kama watano, kuja akawanunulia chakula, akaongea ongea na wao. Baadaye twingine tukaondoka. Akaangalia akamwambia wewe baki kidogo. Kanaongea nako. Akamwambia mamako ako wapi? Mamangu mimi sijui alienda wapi, babako sijui alienda wapi. Kuna mtu, mimi niko peke yangu. Akakachukua, akamwambia nataka nikupeleke shule. Na kweli akapangana katoto akakaacha nyumbani, akakambia uende uangalie watu ambao unajuana na wao wa familia zenu, uambie siku fulani nitakuja hapa na nitakuchukua niende nikupeleke shule. Kwa hivyo after 2 weeks akaenda tena, akapita pale kwa ile town, akirudi akafanya stopover. Kale katoto wakakuja na watu wachache tu wa familia, akaongea na wao, wakamruhusu, akabeba kale kakijana, hakakuwa na nguo, kwa hivyo kalikuwa vile vile, kaenda na yeye. Alipoenda naye akampeleka maeneo ya Kirinyaga, akaenda mtoto akatafutiwa shule ya primary, akaingizwa shule, anasoma anasoma, akalimnunulia kila kitu. Kwa hivyo wakati shule zilifungwa tu, zimefungwa, yule mtoto akawa ako nyumbani na yule mzee akawa ako na vitu zake kule, ako na ng'ombe, ako na mbuzi, nini nini. Kale katoto kwa sababu kana roho ya kuacha, kalifuatilia kakaona hakuna mtu home, hakuna mtu kwa nyumbani kwa nyanya, kakaenda kakachukua mbuzi mbili za yule mzee. Sijui alikuwa amepangana na watu mbeleni ama ilikuwaje, kakauza. Kakapata pesa kidogo tu za mbuzi hizi, kakatoroka. Hakuna mtu alikaona tena, hakuna mtu alijua kalipitia wapi, hakakurudi shule, kakaacha shule, kakaacha vitabu, kakaacha kila kitu, kakarudi kule kalikotoka. Najaribu kukwambia hivi ya kwamba mtu anaweza akatiwa roho ya kuiacha kitu. Ulikuwa umeng'ang'ana upate kitu fulani, jaribu kujiuliza, mimi ndio nipate hii kazi nilihangaika namna gani? You worked, you tried, you prayed, you did everything you could kupata hiyo kazi uko nayo, lakini siku moja tu mtu anakutia roho, unajipata umeondoka mwenyewe, unaenda unatulia nyumbani, uliza mbona ukaacha kazi? Hata mimi sijui. Ilikuwa inalipa vizuri, ulikuwa unachelewesha mshahara, uliachaje? Sijui. Liwali alitiwa roho ya kuiacha imani. Mtume Paulo wako pale wanapiga injili vizuri, wanamhubiria. Mtume Paulo anasikia jamani, neno limeshaanza kumea, limeshaanza kufanya jambo, limeshaanza, anasikia niokoke, anasikia jamani, nimpe Yesu maisha yangu, anajisikia nianze kumtumikia Mungu. Baadaye kile kimchawi kile ba Yesu kinamtupia roho, anaanza niache kwanza kesho, naona kesho, naona wacha tu nifikirie badala. Paul, naona muondoke tu nitawasikiza. Paul, maandiko inasema akiwa amejaa Roho Mtakatifu akakazia yule mchawi macho. Nawaza malaika walimwaga kiwi, walimwaga ile ngamu. Unajua ile ngamu ya kupaka viatu ndio zishikane, mnaitanga super glue. Yaani nawaza kuna malaika, kwa sababu kila mtumishi wa Mungu akiongea kuna malaika pale, hata hapa malaika wapo ambao wanapiga muhuri, kila neno unalisikia, unasikia moyo wako unawakawaka, unajisikia ninaendaje hapa? Na kweli ile kitu si niliacha kweli, mbona niliacha ile ndoa yangu ya kwanza, mbona niliacha kazi, mbona ile biashara yangu nilifunga, mbona. Unaanza kuona kwa nini kuna malaika wanapiga stamp. Kwa hivyo malaika walikuwa pale wakati Mtume Paul anapiga yule jamaa macho mabaya, upepo wa kusi. Kwa wale wamesoma kanuni ya kujenga mega church, upepo wa kusi, ya kwamba wewe unafanya fanyaje, mbona unaroga mchana, mbona unafanya fanya hivi? Maandiko inasema ghafla kiwi kikamwangukia yule mchawi, akawa kipofu, akaanza kupapasa papasa, anatafuta mtu wa Rabokotorikaboshara na makayaraba. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Wajua kuna watu wengine ni uchawi wa kurogwa tu. Yaani mpaka mtu amerogwa akili. Akikaa hana mpango. Ukimuuliza inakuwaje? Akwambia let me tell you. Let me tell you. Unaponiona hivi, I used to have plans. Nilikuwa na mipango. Nilikuwa mimi nayo. Nilikuwa na mipango. Nilikuwa na mipango. Anakuambia mwaka fulani nilikuwa na mpango wa kusoma, mwaka fulani nilikuwa na mpango wa kuoa, mwaka fulani nilikuwa na mpango wa kujenga nyumba, mwaka fulani nilikuwa na mpango nitoke kwenye nyumba ile niliko niingie kwenye nyumba ingine, mwaka fulani nilikuwa na mpango ya kwamba nitafanya kazi kwenye kampuni hii miaka 5 tu nihamie kwangu, miaka 5 tu nizae watoto wangu, miaka 5 tu niwe landlord. Nini imefanyika? Mipango imeenda wapi? Ndio kurogwa. Sema roho ya uchawi ambao nilitupiwa kwa akili zangu, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Roho ya uchawi, roho ya uchawi, roho ya uchawi, toka, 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 toka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema kuanzia sasa, kila roho ya uchawi kwenye maisha yangu niliyotupiwa, niliyorogwa, kila roho ya uganga, kila roho ya ushirikina iliyofunika maisha yangu, iliyofunga maisha yangu, iliyofunga hatua zangu, iliyofunga hatua zangu, iliyofunga baraka zangu, iliyofunga ndoa yangu, iliyofunga masomo yangu, iliyofunga kazi yangu, kila roho, kila roho, kila roho ya uchawi, kila roho
Yote ambao wamesimama, kila wachawi waliosimama na washambulia kwa damu ya mwana kondoo, kila roho za uchawi na zishambulia kwa uwezo wa Bwana. Ribo shaka taraba baba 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 rabo shaka taraba. Nafanya vita na magonjwa ya kichawi, na ishambulia kwa damu ya mwana kondoo, na ishambulia kwa uwezo wa Bwana. Ribo shaka taraba. Kila udhaifu ambao umeletwa na wachawi juu ya maisha ya mtu huyu, na ufuatia kwa uwezo wa Bwana, na ushambulia kwa damu ya mwana kondoo. Ribo shaka taraba baba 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 rabo shaka taraba shandara baba baba baba. Imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita vyetu kwa jinsi ya mwili, vita vyetu ni za rohoni na kwa namna ya rohoni.
Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, sema kwa damu ya Yesu, leo nashambulia kila roho ya uchawi iliyotupwa kwangu, iliyotumwa kwangu, ikafunga maisha yangu, ikafunga baraka zangu, ikafunga mafanikio yangu, ikafunga ushindi wangu. Leo nawasha moto kwenye ulimwengu wa roho. Ninashambulia kila roho ya uchawi, kila roho ya uganga, naibomoa leo, naivunja, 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 naivunja kila uchawi kwenye familia, kwenye ukoo, kazini, kwenye biashara, shuleni. Leo nashambulia roho ya uchawi, naivunja leo, naivunja leo, naiteketeza, naiteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Teketea, teketea, teketea roho ya uchawi, teketea leo, teketea leo, teketea leo, teketea leo, teketea leo. Nageuza ardhi iwe moto, nageuza anga iwe moto, nageuza kila maeneo hapa iwe moto. Nateketeza kila uchawi, nateketeza kila uzinzi, nateketeza kila uchawi. Teketea, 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 teketea. Uchawi wa hirizi, uchawi wa terafi, uchawi wa maini, teketea, teketea, teketea. Kila uchawi wa maneno, uchawi wa vitabu, teketea leo, teketea, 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 teketea. Kila aina ya uchawi, ba nateketeza kila uchawi kwenye ardhi hii, kwenye anga hili, teketea, teketea, teketea. Shabokotolikaboshaikana makayarabo. Naomba ukae kidogo sasa. Shika sadaka yako tumtolee Bwana katika jina la Yesu. Mama, mama, mama. Shiara bo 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 bo. Yandoro mo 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 mo. Shabokotolikitalikayarabo. Shika sadaka yako kama uko na fungu la kumi, kama uko na sadaka ya shukurani, sadaka ya aina yote, nataka tumuombe Mungu. Baba Mungu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, asante kwa ajili ya matoleo ambayo tumeleta nyumba hii inayoitwa kwa jina lako. Sadaka hizi nazisafisha kwa damu ya Yesu, naziosha leo na kuzizamisha ndani ya damu ya Yesu. Kama kuna aina yoyote mtu ambao yuko hapa ameingizwa kwenye uchawi, kwenye ushetani, ukafunga baraka zake, ukafunga mafanikio yake, ukafunga fedha yake kupitia uchawi, leo ninavunja kila roho ya uchawi, ninavunja roho ya uganga, ninaipasua vipande vipande kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uchawi ambao umefunga asipate kazi, uchawi ambao umetupiwa asikubali ndoa, atoke kwenye mafanikio, asielewe masomo, asipende mambo ya Mungu, asihudhurie ibada, asifanikiwe maishani, asioe, asiolewe, asizae. Kila aina ya uchawi kwenye ndoa, kila aina ya uchawi wa vitabu, kila aina ya uchawi wa hirizi, kila aina ya uchawi wa Na leo nafungua maisha yake, nafungua fedha zake, natangaza baraka juu ya mtu huyu anapokutolea sadaka zake na moyo wa kupenda kwa jina la Yesu. Kila mtu sema amen. Tumtolee Bwana sadaka zetu. Kuna soma andiko fulani, alafu taharibu vifungo vya uchawi vyote kwa jina la Yesu. Amen. Vifungo vya uchawi leo lazima vivunjike. Kuna watu hapa leo watapona kabisa. Kuna mtu hapa ambaye amekuwa na tatizo la tumbo, tumbo lake linakatanga tu mahali chini pande hii tu, kiliangalia tu pande hii chini tu linakatanga ta, lakini wewe kwa akili yako muda mrefu unasema unajua ni shida tu, lakini kumbe kurogwa. Kuna mtu hapa alipewa kiatu tu akavaa, hakujua itakuwa na shida. Baadaye amekuwa na shida ya miguu kuwaka moto, anasikianga tu moto miguu. Mwingine njia panda, alikanyanga mahali karibu na nyumbani, kumbe kuna uchawi ulikuwa umemwagwa pale. Ana matatizo ya magoti. Leo utafunguliwa kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Tuangalie kitabu cha Ezekieli 21:21. Ezekieli 21 na mstari wa 21. Maandiko inasema, maana mfalme wa Babeli, sema mfalme wa Babeli. Sema maana mfalme wa Babeli. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Ni raia mfanya. Sema mfalme. Ama Biblia yako haijaandikwa hivyo? Hebu fungua Ezekieli 21 mstari wa 21. Fungua haraka haraka. Maana wengine wako wamefungua. Sema mfalme wa Babeli. Babylon ndio inaitangwa Babylon kwa Kiingereza. The King of Babylon. Sasa nataka usikie huyu mfalme anafanya nini. Unajua tumezoea kwamba wachawi ni watu maskini, si ndio eh? Wachawi wametoka kwenye familia maskini eh? Wachawi wengine wametoka kwenye familia ambao hawasomangi. Nikwambie uchawi mpaka wa kizungu leo upo. Unaitwa white magic. Wewe ukiona mzungu huwezi ukajua kuna ngozi nyeupe. Huyu anaweza mbona wachawi? Mbona wengi wanakuja Kenya, wanakuja kutoka mataifa mengine wakiwa wanatumia flash. Yaani flash tu wanaiongelesha maneno inageuka inakuwa ndege dakika 10 hapo Kenya. Wewe ukiingia kazini na hukupiga majeshi asubuhi, unampata ashaingia. Hapo vipi? Na analipwa vizuri kukuliko kwa sababu amekuja kama consultant. We have come here as consultant of ICT. Yeah. We are going to offer you this and this and this, and we are the best company you Bill Gates. Kuna medical doctor alikuja nyumbani juzi. Tangu jua uliza akina Joel. Medical doctor wa mifupa alikuja nyumbani kwetu juzi kututembelea. Ni relative. Nikamuuliza, hebu niambie ukweli, ehe. Hii mambo inaendaje? Niambie. Nikamuuliza, mnatumia vaccine gani? Niambia, mama ya Bill Gates. Nikamuuliza, kwa nini msitumie zingine? Akasema hiyo hatuongei sana kwa sababu ya nature of our profession. Thubutu. Nikamuuliza iko na side effect? Akaniambia sio kidogo, extreme. Sio kidogo, extreme. For example, nikamuuliza kuna blood clotting kwenye hiyo mambo ama ndio hiyo? Nikamuuliza ukiwekwa vaccine ukiwa mdogo kama huyu, damu ikloti kwenye moyo, utawahi pona? Akaniambia inapunguza maisha ya watu wengi. Vaccine, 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 vaccine. Ndio kurogwa.
Kama kweli linarogangwa. Kitabu cha Ezekieli 21 mstari wa 21. Sheikh alisoma haraka haraka.
Tasoma kwa jina la
Shigo kutolika bobosha na ninamalizia hapo leo. Soma, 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 soma.
Ezekieli 21 na 21 inasema, maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga.
Ehe. Hebu soma pole pole, usikimbie. Maana mfalme wa Babeli ni mfalme ama ni raia? Ni mfalme ama ni raia? Manake ni kama rais. Ni kama nani? Si mfalme ndiye anaongoza taifa ama anaongoza kijiji? Chifu ndiye anaongoza kijiji, si ndio? Ama ni gavana? Huyu ni hey, simuongee. Huyu ni, unajua kutosema ndio kurogwa sasa. Huyu ni, kuna mwingine anasema jamani, angemaliza haraka, tunahisi njaa leo. Ulilala